Jina langu kwanza naitwaje?
Nelson Oruma. Oruma.
Eh?
Oruma.
Ah, wewe jina langu lijui.
Wilson Oruma. Oruma. Wilson Oruma.
Huyu bwana jina langu alijui bwana.
Sasa unajua sisi wengine watu wa mkoani majina kidogo, lakini nitajitahidi. Kwanza tutaka tuzungumzie tathmini yako. Magoli 5 leo hii Azam dhidi ya Young Africans. Huenda ni mechi ambayo kila mmoja ameitazama kwa jicho la tofauti. Kwako kwa jicho la uchambuzi, ukitazama kipindi cha kwanza Young Africans wanatanguliwa lakini wanarudi, wanarejesha na wanarejea mchezoni.
Bonge la mechi. Bonge la mechi, zawadi ya Christmas. Sio? Mechi ya Yanga na Azam haijawahi kutu disappoint. Mara nyingi hii ni fixture ambayo inatupa mechi ya hali ya juu sana. Mechi ya kwanza iliisha kwa goli 4. Mechi ya leo imeisha kwa goli 5. So ni mechi ambayo always haijawahi kutupa show mbovu. You understand? Kikubwa of course mtifuano wa mbinu baina ya mabenchi yote ya ufundi ulikuwa ni mkubwa sana. Kuelekea kwenye mechi ya leo kulikuwa na vitu vingi sana. Kulikuwa na pointi nyingi za watu kuprove. Yanga wamekuja katika mazingira ambayo they have to prove kwamba wanaweza wakashinda bila kuwepo Faisal, na of course wameweza kuonesha hivyo. Si umeelewa? Na watu kama kina Aziz Ki ilikuwa ni testimony. Si umeelewa? Yes, ni kama Aziz Ki alikuwa anawaambia wananchi msifadhaike, Faisal ameondoka, maisha yataendelea. Umeelewa? Bado unaweza kufanya kazi kwa ajili ya wananchi. Leo amehusika kwenye goli 2, kafunga bao alafu kasaidia bao la tatu kufungwa. You understand? Hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba siku zote klabu ni kubwa kuliko mtu mmoja. Si umeelewa? Yeah, lakini kingine ambacho nimeona Nabi alikitumia kwa uzuri sana hata kwenye kipindi cha kwanza, kama Yanga wangekuwa wako makini, pengine mechi ingeweza kwenda hata half time ilikuwa 3-1. Plan hasa ilikuwa ni kutumia upande huu wa Bernard Morrison, kwa sababu kwa namna ambavyo Azam walikuwa wanacheza, walikuwa wanashambulia na Lusajo. Walikuwa wanashambulia na Lusajo, wanabaki masenta baki watatu, Manyama, Amoa pamoja na Kangwa. So plan ya Nabi ilikuwa ni kushambulia upande ule ule wa Lusajo, kumtumia Bernard Morrison, na ilikuwa ni pasi haraka moja kutoka kwa Sure Boy ama kutoka kwa Aucho. Mpaka sasa hivi nashangaa kwa nini Morocco amekosa ile goli. You understand? So mpaka half time pengine ingeweza kuwa 3-1. Umeelewa? Lakini pia kulikuwa na performance nzuri sana kutoka kwa Abdul Suleiman Sopu. Huu ni aina ya mchezaji ambaye anapenda kufunga dhidi ya Yanga. Kwenye FA amefunga goli 3, leo pia kafunga goli 2. You understand? So ana kipaji kikubwa. Ni aina ya mchezaji ambaye anajua kutafuta space kwenye defense line ya timu pinzani. Kafunga goli 2, ni mchezaji ambaye kusema kweli anaonyesha quality ya hali juu sana. So mwisho wa siku game ilikuwa top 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 quality. Na matokeo ya ujumla Young Africa wamestahili kuondoka na point 3. Na nikiangalia kwa namna wanavyocheza, kwa squad ambayo wako nayo, itakuwa ngumu sana kwa Simba, Azam kuweza kushindana na Yanga. Yaani leo ilikuwa ni statement kwa Young Africa kwamba wanaofuata nyuma kazi itakuwa ni ngumu sana. Kazi itakuwa ni nzito mno kumwangusha Yanga kileleni.
Sawa, tumeona Fiston Kalala Mayele anaendelea kuonesha ubora wake. Tathmini yako jinsi unavyomtazama kwa jinsi ambavyo anaendelea kutupia, ni mechi nyingine anaweza kuongeza ama kutanua wigo wa kugombea kile kitu cha adhabu ambacho alikosa msimu uliopita.
Fiston ni mchezaji ambaye hahitaji introduction. Au unahitaji introduction ya Fiston Mayele?
Ni wazi kwamba hastahili tena kufananishwa na wengine kwa sasa kwa level aliyokuwa nayo.
Ni striker wa kiwango cha juu. Bao lake la ngapi? 14, sio? Anadaiwa goli 2 ili kuweza kufikia goli zake za msimu uliopita. Sawa. Kwa hiyo ni guarantee kwamba Mayele atafunga goli zaidi ya ambazo amefunga msimu uliopita. So huu ni striker ambaye hahitaji introduction. Ni striker wa kiwango cha juu. Ameendelea kuprove kila season kwamba anaweza ukamtegemea kwenye kufunga magoli, wala hana introduction. So is up to wengine kuweza kuishi kwenye standard ya Mayele, sio? Sababu Tunazungumza kuhusiana na Moses Phiri, lakini season yake ya kwanza. Umeelewa? Atafunga goli ngapi we don't know. Ataweza kureplicate kwa msimu unaokuja tena hatujui. Lakini Mayele tunao mifano. Umeelewa? Season iliyopita akafunga, msimu huu tena anaendelea kufunga. So ni top striker.
Sawa. Tumeona bila Feisal Salum Abdallah, lakini Young Africans bado ana performance bora. Ni wazi pengo la Feisal kwa jinsi ambavyo Yanga alicheza leo, huenda angekuwepo, nadhani kuna kitu kingeongezeka.
Yanga si imeshinda, sio?
Yes.
Kingeongezeka kwenda wapi sasa? Kwa sababu Yanga imeshinda. Sio?
Pengo lake umeliona?
Sijaona. Na hii inakuonyesha ukubwa wa klabu, ukubwa wa taasisi. Hakuna mtu mkubwa kuliko taasisi. Hakuna mtu mkubwa kuliko Yanga. You understand? Na leo hawa wachezaji wote uliowaona walikuwa na nafasi ya kuonyesha kwamba Yanga ni kubwa kuliko mtu mwingine yoyote. Sawa? Aziz Ki ame step up, amefunga bao la kwanza, amesaidia bao la tatu. Unahitaji nini kutoka kwa namba 10 wako? Sio? So Feisal anaweza akaenda na maisha mengine akaendelea.
Sawa.
Na
Tumeona pia sasa hivi bwana hapo kwa watu hapo kwenye usajili. Saido Ntibazonkiza amemwaga wino Simba. Ukitazama kikosi cha Simba na uwepo ama kuongezeka kwa Saido, unadhani Simba atapata faida kwa Saido katika maeneo gani?
Saido ni playmaker mzuri, ni playmaker mzuri. Ameonyesha hivyo akiwa Yanga na hata ameenda timu ndogo kama Geita Gold, pamoja na quality ya Geita Gold, lakini peke yake ameonyesha standard ambayo anaweza akafanya. So Saido naye ni mchezaji mzuri na quality yake sote ameonyesha Tanzania, ameonyesha kwa national team ya Burundi, ameonyesha duniani kote huko alikopita. So ni playmaker ambaye naye hahitaji introduction.
Siku zote hakuna timu ambayo inaweza kukosa mapungufu. Kwa jicho lako la kiuchambuzi, ukitazama Young Africans ambayo dirisha dogo litafungwa Januari 15, unadhani ni maeneo gani ungestahili kuboresha kuweka katika michuano ya kimataifa, lakini pia kuendelea kuimarisha kikosi chao?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa kocha yote duniani ni ngumu sana kuimprove timu ambayo imeenda mechi 49 bila kufungwa. Umeelewa? Kwa kocha yote duniani. Yaani maana ukitaka kuimprove timu ambayo imekwenda mechi 49 bila kufungwa, lazima utafute quality kuliko ile ambayo uko nayo. So it's up to kwa Engineer Hersi kuweza kuonyesha hilo kwamba anaweza kuleta quality kuliko ambayo iko Yanga. Ukiwasikiliza Yanga wanazungumzia kuhusiana na semifinal ya kombe la shirikisho, sio? Na nimemsikiza juzi hapa akizungumza akasema it's all about quality. Ukitaka kuimprove kikosi lazima ulete mtu ambaye analingana na waliopo au anakwenda kidogo mbele ya ambao uko nao kwenye kikosi. So nafikiri Yanga Afrika wategemee tu kwamba kuna quality players wengine ambao wataletwa kwenye kikosi.
Sawa. Kwa kumalizia, ukitazama pia kwa upande wa kikosi cha Simba ambacho kimeonekana kupata matokeo kwa tabu, kipo kanda ya Ziwa, mechi ya tatu anakamilisha kesho dhidi ya KMC. Ukitazama jinsi ambavyo ligi inaenda kimtazamo wako mpaka sasa hivi Young Africans anaonekana anashinda mechi ngumu. Ukitazama performance ya Simba mechi za kule na mchezo wa kesho dhidi ya KMC,
Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu baada ya wananchi kufanya yao hii leo, it is a must win game kwa Simba. Simba hawezi kuafford kuangusha alama tena kesho. Akiangusha alama kesho itakuwa shughuli,
inazidi kupungua, mambo yazidi kwa magumu.
yani shughuli itakuwa imekauka yani. So analazimika kushinda na KMC sio pushover, ni timu ambayo ina mtu mmoja mmoja, ina wazuri, ina kocha mkubwa Thierry Hitimana. So itakuwa ni mechi nzuri, lakini pressure zaidi itakuwa kwa mnyama.
Kumalizia kwa wanasoka unawaambia nini?
Merry Christmas. Yes, Merry Christmas.